Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi ma fil wujudi siwaka rabbun yu'badu, kalla wala maula hunaka fayuqsadu. Ya man lahu 'anat alwujuhu bi asriha rahaban wa kullu alkainati tuwahidu. Anta al-ilahu al-wahidu al-haqqu alladhi kullu al-qulubi lahu tuqirru wa tashhadu. Wa ya Rasul Allah, ya khayra mab'uthin wa afdala mursalin wa shafi'a qaumin adhnabu wa asa'u, anwaruka al-'uzma idha ma halat yawm al-qiyamati fil wara su'ada. Waheshimiwa meza kuu, waheshimiwa waalikwa wote, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuna kila sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kila muda huwa anatuneemesha kwa neema mbalimbali. Miongoni mwa neema hizo ni kuwafikishwa sisi wakati huu kuwepo hapa kwa lengo na dhumuni la kutaka kudhihirisha utayari wetu juu ya kutekeleza yale ambayo anataka Allah Subhanahu wa Ta'ala tuyatekeleze katika siku kama hii ya leo na wakati kama huu. Lakini swala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye ni mwombezi wetu siku ya Kiyama. Katika hii dunia amekuja kuwatoa watu kutoka katika viza vya ujinga na kuwapeleka katika nuru ya Uislamu na imani. Ndugu Waislamu, tuliyemkusanyikia hapa ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna atakayethubutu kunyanyua ulimi wake katika kuelezea wasifu na kazi alizokuja kuzifanya katika hii dunia, na watu wakakaa pembeni wakahesabu kwamba huyo mtu kupitia ulimi wake kueleza wasifu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikia ukomo, hajatokea na hatotokea. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja katika hii dunia kwa kazi ya ualimu. Siku moja wakati anaingia msikitini alikuta makundi ya watu mawili. Kuna kundi moja wanasomeshana na kundi la pili walikuwa wanafanya dhikri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiunga na kundi la watu wanaosomeshana, kisha akasema, innama bu'ithtu mualliman, kwamba mimi nimeletwa katika hii dunia kuwa mwalimu. Na haikuwa na maana wale wanaofanya dhikri wanafanya jambo si la sawa, isipokuwa hakika ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ikifikia mahala mtu anafanya jambo la kumridhisha Muumba wake, maana yake huyo ameshaelewa. Kwa hivyo kujiunga kwake na kundi la watu wanaosomeshana ni dhahiri ni kwamba watu wasome, watu wajikite katika kutafuta elimu ili kusudi ifikie mahala kila wanalolifanya basi walifanye katika ubora wa kiwango. Ndugu Waislamu, Muda fulani huwa anauliza maswali kwa wanafunzi, na muda mwingine huwa anaulizwa yeye na wanafunzi. Mwalimu wetu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliulizwa, ma aktharu ma yudkhilu an-nasa aljannata, ni mambo gani yatawaingiza watu kwa wingi peponi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mambo mawili. Jambo la kwanza, takwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo la pili, husnul khuluq, kuwa na tabia njema. Ndugu Waislamu, ni dhahiri kwamba ucha Mungu au mcha Mungu ni yule ambaye ametengeneza ukaribu na urafiki na akaitengeneza nafsi yake na moyo wake akawa rafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu ukishakuwa rafiki wa Mungu, maana yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo atakuwa jicho lako unalotazamia. Ukijenga urafiki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo atakuwa mkono wako unaoshikia, atakuwa miguu yako unayotembelea, lakini Mwenyezi Mungu atakuwa ulimi wako unaosemea. Itafikia mahala unafanya mambo na watu wengine wanaona ni ajabu, inakuwa ni khawariqatun lilada. Ukiwa mcha Mungu, mara nyingi hata kuona kwako hutoona kupitia macho yako ya kawaida, bali utaona kupitia macho ya moyo. Qulubul arifina laha uyunun tara ma la yura linnadhirin wa ajnihatun tatiru bighairi rishin ila malakuti rabbil alamin. Nyoyo za wacha Mungu zina macho, na ucha Mungu ulipokuwa umekithiri katika nyoyo za watu, hata baadhi ya miji yetu ilifikia mahala mtu umekaa na babu yako katika wale watu ambao waliwawahi mababu zao, mnaweza mkakaa nyumbani mnazungumza, baadaye akakwambia tu, wewe shukuru, hebu nenda gengeni kampokee mjomba wako anatoka na njilinji, kamsaidie mizigo. Na ukienda gengeni unamkuta kweli mjomba wako katoka na njilinji. Sasa unajiuliza, wakati huo hakuna simu, wakati huo hakuna jambo lolote, kaonaje huyu? Qulubul arifina laha uyun, nyoyo za wacha Mungu zina macho, zinaona vitu ambavyo havionwi na watu wenye kuangalia. Kwa hivyo urafiki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utatufanya sisi tunalolifanya liwe tofauti na fikra za watu kupitia akili zao za kawaida. Na uchamungu huu huwa unatengenezwa kwa vitu vingi sana. Miongoni mwa hivyo ndiyo hili la pili ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa kama jawabu katika jumla ya vitu vitakavyowaingiza watu kwa wingi peponi, ni kwamba mtu kuwa na tabia njema, jambo ambalo hivi sasa ukifanya utafiti limetoweka. Tabia njema ndiyo zimefanya hata sisi kutufikia huku Uislamu. Uislamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutangaza kupitia tabia njema. Alikuwa mpole, alikuwa mwenye huruma, ilikuwa anawasaidia wanyonge, halipizi baya kwa baya, bali mtu anayemtendea ubaya yeye anamlipizia jema. Siku moja mtu mmoja alikwenda kutaka kumuua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika jumla ya tabia zake, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ikawa amemkamata yule mtu na kumfunga kamba, akawa anamburuza akampeleka mbele za Mtume Muhammad. Alipofika pale akatoa maelezo kwamba huyu ni hatari kwako, anahitaji kukuua, kudhuru na hivi na vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamuru, hebu mfungueni kamba zake. Akafunguliwa. Baada ya hapo akawauliza masahaba, hal ahdhartum lahu ta'aman, mmempa chakula huyu? Mmempa chakula?
Mleteni chakula ale. Kikaletwa chakula, akala akashiba. Mtume akamuuliza, nia yako ilikuwa nini? Akasema nia yangu ilikuwa ni kukuua. Je, imebadilika? Bado iko vile vile? Akasema bado iko vile vile, nataka nikuue kwa sababu ni hatari sana kwetu. Akamwambia hapa hutoweza, nenda utanivizia wakati mwingine, ukinikuta huko peke yangu utaniua, lakini hapa kwa hali hii hutoweza, kwa hivyo nenda. Yule mtu akaondoka. Baada ya muda akarudi. Vipi bwana? Anasema nimekuja kusilimu, nimeamini kwamba kweli wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad Rasulullah. Kwa hivyo katika jumla ya hayo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza Uislamu huu kwa tabia njema. Nimalizie, utawezaje kujua kwamba hizi ndiyo tabia njema? Au wewe mwenyewe unawezaje kujijua kwamba wewe una tabia njema au huna? Basi jifanyie tathmini na utafiti katika mambo matatu. Tabia njema ni kaful adha, ni kuzuia kero zako zisimfike mwingine. Kila unalojua kwamba hii ni kero, hakikisha haitoki ndani yako ikaenda kwa mwingine. Na jambo la pili, kama ishara ya tabia njema, badlun nada, kuwa na mkono mkunjufu. Siwe na mkono wa birika kila siku utoi. Ifikie mahala huo unatoa unawapa wengine. Na nukta ya tatu, talaqatul wajhi, uwe na uso mkunjufu. Sio kila wakati umekunja ndita, uso umekasirika, umekunja 11 kama nahodha kaona wimbi. Sababu nahodha akiona wimbi kule baharini huwa anakasirika. Katika hali ya kawaida hutakiwi Muislamu uwe na tabia kama hiyo. Tuwe kama alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwisho kabisa niwashukuru kwa nafasi hii ambayo nimepewa kwa ajili ya kuzungumza kama ilivyoonekana kwamba naweza nikazungumza. Kila aliyeingiza fikra za kwamba mimi nizungumze, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe badala. Na sisi sote tuliohudhuria hapa, kila hatua moja tuliyoipiga, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufutie makosa yetu, na hatua ya pili Mwenyezi Mungu anyanyue daraja zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.